Yeah. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yeah. E bwana, uiski yako sauti zito kama hii hapa kwenye maiki safi kabisa kutoka ndani ya mitambo ya Mafia Respect Family. Tambua kwamba ni kipenzi cha wadau DJ SUNIRY the Love Voice, kipenzi cha wana kama kawa kama dawa. Hatimaye tunakutana tena katika safari moja nzito kabisa hii hapa, baada ya kumaliza zile harakati za picha safi, baada ya kumaliza picha nyingi ambazo tumeweza kuziamshia popo. Yes, Detective Go Face sambamba na Solo Legend na Blade Dangers, tafute hizo picha ziko hadi final tayari. Lakini leo tunakwenda kuamsha popo dude moja jipya kabisa kutoka ndani ya nyumba kama kawa kama dawa, mwanzo mwisho atakuwa sambamba nami ni katika mlio ama mashine moja hatari sana. Tunakwenda kuamsha popo katika episodi ya kwanza. Hebu niseme hivi, kabla tujaamsha katika episodi ya kwanza, kwanza nikupe intro ya picha ambayo nilikuahidi nitakuja kukupa katika picha safi kabisa hii hapa. Wakati huu tunasonga mbele, ni katika harakati za kutimua vumbi ndani ya Mafia Respect Family. Tunazidi kuchimbua namna hii, wanaita mchimbuo mpya, manake vikali vyaja kwa, naomba tuongozane pamoja sambamba zaidi. Hiyo leo sasa tunakwenda kuamsha popo pamoja zaidi popote pale ulipo. Hemu twende sambamba tukasonge mbele. Dude safi, mashine ya nguvu wanaita STUDENT SOLDIERS. Wadau walikuwa wakisubiri kwa wakati mwingi, nami hatimaye nakuja kuileta leo katika episodi ya kwanza.
1944年春，
Unaamua ni mwaka 1944 Mjapani aliingiza jeshi lake katika mji mmoja unaita Guangxia.
会打
Mji huo ni mji ambao ulikuwa unaongozwa na viongozi wengi sana ambao walikuwa wakihakikisha kwamba kuweza kuimarisha mji mmoja ambao unaita Guangxia. Miongoni mwa viongozi hao alikuwa anaitwa mzee mzima, alikuwa anaitwa Mo Xiangchuan.
交界
Mo Xiangchuan alijaribu kuweza kudhibitiana na wanajeshi hao wa Kijapani ambao walikuwa wakitaka kuweza kujilimbikiza katika maeneo haya hali na mali, lakini hali yake ilikuwa ni ngumu mno, na leo hatimaye anaomba msaada. Hiyo ni mwaka 1944. Huyu Mo wanamuita Bwana Mo Xiangchuan ambaye alikuwa ni kiongozi wa jeshi la KMT, jeshi la KMT 175. Yes, jeshi hili lilielemewa, maanake lilikuwa na hali mbaya mno. Mheshimiwa anajaribu kuweza kuomba msaada kwa wakuu wake ambao wapo katika kambi kuu, lakini ilikuwa ni hali mbaya mno. Hakuna mafanikio na hakuna msaada yote, kwa sababu tayari mheshimiwa anasema kwamba hakuna jeshi ambalo litakuja kutoa msaada, maana askari ni pungufu na mji ndo unatikiswa barabara, wanaita Guangxiang. Tukiachana na mji, mji ni mji ni mkubwa, lakini una kijiji ambacho anakiita Hengzhou.
在湖南州
Kijiji cha Hengzhou kulikuwa kuna chuo kikubwa katika mji huu, yani katika mji huu kiujumla, maana kuna chuo kikubwa.
入侵我广西的。
Hiki chuo kilikuwa kinafundisha baadhi ya wanafunzi tofauti tofauti. Tukutana wa kwanza Charlie huyu hapa. Huyu ndio Charlie wa kwanza tuko naye katika hii picha, wanamuita Du
胜仗。可是街面上
Xiaoweng.
伤兵不过是
Anaweza kumuita Xiaoweng. Huyu Charlie tulikuwa naye katika picha tofauti tofauti kwenye Sikada au Timin kule si Agent tulikuwa naye pia.
没上战场胜仗。
Ni Charlie mmoja ambaye yuko vizuri mno, lakini leo tuko naye katika picha safi kabisa hii hapa. Amecheza kama Xiaoweng. Kwenye Sikada alicheza kama Mjapani, nadhani tunamkumbuka vizuri. Lakini tuko na Charlie mwingine ambaye pia ameshiriki vyema katika picha safi kabisa hii hapa, ondoa shaka utawafahamu.
货站悄悄拿出来，
Inasemekana chuo hiki ni chuo ambacho kinafanya vizuri, wanafunzi wake wako vizuri mno. Manake ni shule ambayo kwa kweli inatoa wanafunzi wenye vipaji na wenye akili mno, wanafunzi ambao kwa kweli wamefaulu hadi sasa. Basi chuo kinajivunia kwa tukio kubwa ambalo limeweza kutokea la jinsi wanafunzi walivyoweza kufaulu katika maeneo haya. Lakini katika maeneo fulani inaonekana kuna mtu alikuwa anajaribu kuweza kunyatia nyatia katika vyumba fulani vya asili namna hii, katika chumba ama maeneo ya funguo, na hatimaye akafanikiwa kuweza kuchukua funguo moja kuiba. Huyu hapa Chalindo aliweza kufanikisha kuiba katika chumba fulani, na mwisho wa siku akakutana na ua ambalo hakuona Simple namna hii. Akafanikiwa kuweza kuiba ua na funguo na kutoka katika chumba hichi. Ni ofisi ya mwalimu, niyo ni shule. Huyu chali wanamuita Mo, wanamuita Mo. Mo Jiajun. Mo Jiajun. Unaweza kumuita Jiajun pia. Baba yake ni Bwana Mo. Mo ni yule mzee ambao anamuita Mo Xia Chuang. Taarifa ilimfikia mkurungu anamuita Bwana Shaweng. Yes, hawa watu wawili walikuwa ni wana, yani ni watu ambao kwa kweli hawapatani, walikuwa na ugomvi wa kufa mtu. Ni vikosi viwili ambavyo kwa kweli vilikuwa vina ukorofi hapa shule. Wao ndio wababe katika maeneo. Kwa hiyo ni vikosi ambavyo kwa kweli kila wakati ilikuwa ni kipondo tu kichapo. Akaekwa mtukati mzee baba. Ametoka kuiba, amefumaniwa na wanafunzi wenzake. Ana si vyema. Sasa ni kutembeza kipondo bablai. Ghafla bwana mkubwa amekuja Shaweng.
平时都是你的跟班，
Ametuma watoto wako waje wanisumbue. Asema mtoeni hizi takataka hapa. Shaweng anajiamini sana.
打我一个，
Kwa hiyo nataka nini? Kwa hiyo nataka sifa, si ndio?
你也太不要脸！
Anasema kumbuka, hii ni mipango ya kiongozi wetu. Yaani kiongozi wetu ndo anatakiwa aweze kufanya haya yote, lakini wewe unajaribu kuweza kuingilia kati.
这自个儿想点，
Kwa hiyo taki mimi niweze kufanya hili eti kwa sababu ya nyinyi nyote.
谁没被你欺负过？
Wakaanza kupigana mkwala. Sema
把钥匙交出来。
lete hiyo funguo haraka sana kabla hatuja kubonyeza mkorongoto. Akatoa funguo namna hii. Anasema hii unaitaka hii? Ni ngumu sana kuweza kuipata kwa sababu nimetumia nguvu zangu mimi kuweza kuipata. Pumbavu nyinyi, eti nikupe niwape kirahisi? Labda mnipige mpaka mniue.
你是不交钥匙，
Kwa hiyo utatoa ama
今天我就成全
au unataka kuweza kupigwa mpaka ufe?
一对一单挑。
Nakupa nafasi moja. Subiri. Maana yake kutoa hii hawezi. Mata ua lake.
想单挑可以，
Anasema mmeniharibia mengi sana, aisee mmeniharibia time pia, acheni niende.
怕了就把钥匙。
Kwa hiyo usikii kile ambacho sisi tunaongea? Ni mkorofi, yani ni ukorofi tu. Watu wawili ambao kwa kweli wana ugomvi mno. Sasa sijui wanachogombania ni nini? Anasema nimesema kwamba siwezi kuwapa ili ua, labda mniue. Sasa bwana mkubwa akamlisha kama kupigana fresh. Inabidi kupangwa mkono. Yes.
你给我，
Kijana anakuja na shangaa, oya.
这一帮人和将军打，
Kuna ukorofi unaendelea huku, watu wanapondana mkorongoto. Yaani shule na fujo hatari. Sasa kuna akachalia ka.
不是说打的就是你的，
Wewe mpuzi. Sio kirahisi namna hiyo eti. Nimesema nipe funguo haraka sana kabla sijakuumiza.
出了多少？
Siwezi. Mimi ndo nilohangaika kutafuta hii funguo. Kwa hiyo nitaondoka wewe. Dogo nitakuja nikubangue sawa?
当时我
Niache usinishike hivyo kwanza. Unanishika unanitambua.
借我弟弟一条命，
Yaani mpuzi nitakuja asubiri.
既然这么
Wewe nikae vizuri kwanza. Mimi siongee na wapumbavu kama nyinyi, sawa?
做许可一的，
Kuna wakati mwingine unatakiwa ukae ujifikirie wewe mwenyewe.
永远不能缠着可一。
Nani unazungumza naye? Akamtukia, alikuwa anamuongelesha akampiga. Maosheano baba. Wao ni ukorofi tu. Sasa akapondwa mtu.
你们住手！
Inatosha, acheni tena. Na mtoto wa kike akapanda hapo. Mwamba baada ya kumuona mtoto wa kike kwanza alichanganyikiwa. Katoto ka kike kamoja kazuri sana. Ila kata mwangalia mtoto wa kike alibamizwa. Anabamizwa mateke hana habari. Yaani mwangalia tu mtoto wa kike na wewe. Akapigwa mateke ya kutosha. Kwa nini anamshangaa binti? Mwana alikwenda chini taratibu namna hiyo. Na lile ua linakwenda chini. Binti alishangaa. Mtaalamu baada ya kuweza kumuona mtoto wa kike, naye pia alishangaa mno.
可一，
Kei, binti anamuita Kei.
将军，
Anaitwa Kei au unaweza kumuita Su Yi. Wao wanaitamka kama Kei. Sasa vikosi viwili vikaanzisha fujo. Vurugu hapo kati mzee baba ni kubamizana.
快醒醒！
Wanamwamsha bwana Mo. Oya amka basi. Shangaa jamani wenge tu.
都停手！别！
Inatosha basi, mnapigana nini? Mamba akakamata ua. Amuona mlembo watu wanapigana yeye ana habari. Binti anamuita Kei. Anampendaga kinyama. Akampa ua kama zawadi, asema Kei, hii ni zawadi ambayo nimeandaa kwa ajili yako kwa muda mwingi sana. Yaani nimebomoka, nimepigwa kisawasawa kwa sababu yako wewe.
打你们的
Kamata basi. Watu wanashangaa, jamaa kumbe anampenda, anapigwa tu kwa sababu ya mwanamke. Binti akajitupa chini ya aibu.
你拿我当什？
Unamaanisha nini sasa kwa kufanya hizi habari kama hizi? Yaani eti sababu ya ua tu mpigane, sema sio ua tu.
欧洲人，
Sababu mimi nataka kuwa yani niwe rafiki yako, yani rafiki yako wa dhati, yani kufa kuzikana. Sema mimi sitaki kabisa urafiki na nyinyi.
打架谁？
Sawa?
我都不会喜欢你们。
Kwa hiyo ikiwa kama mnapigana kwa sababu yangu mimi nishasema sitaki mtu aina yote.
可一，
Anasema Kai, hii ni kwa ajili yako, chukua tu, sio zawadi, yani sio haina maana yote, ni kama zawadi tu.
听我说，
Haina maana yoyote ambayo unaifikiria labda kama mbaya.
你高一的时候我已经高三了，为了能跟你在一个班，
Mwamba akajaribu kuweza kutupia swaga mbili tatu. Mwaga swaga ili mtoto kike aweze kuchukua ua. Ni aibu akikataliwa mbele za watu. Wale wanapigana kwa sababu yake pia. Inaonekana huyu bwana wanamuita Mo Jiaju na mtaalamu wanamuita Shaweng.
原来你每
Wanapigana kwa sababu ya mtoto wa kike pia. Wana kitu kinaitwa upendo wa asili. Kwa hiyo kila mtu ashafahamu kama mwenzangu anamnyatia huyu mtoto wa kike. Kwa hiyo ni kipondo kinatembea ili kupeana adhabu. Yes. Jamaa amepigwa kuna wewe vipi?
君，我跟你说，你叫我媳妇儿。
Bado ni wanakuidana. Nilishasema kama sitaki kusikia hizi habari sawa.
打我呀！
Sasa kumbuka mimi nimepigwa kwa sababu ya kutetea zawadi tu kwa ajili yako, lakini pia nimepata na funguo. Wewe laana.
莫家军，
Anakamana na uwezo kumzalisha Kenjing hapa.
我就没见过你这，
Ameshasema hataki mahusiano aina yote.
我们俩，
Siko kimahusiano. Wewe kwa unafikiri mimi niko kimahusiano?
你喜欢许可，
Sasa mnagombana nini sasa?
许可一早就是家。
Simuulize mwenyewe Keiying anasema nini? Kuna wakati mwingine wewe kaa pembeni. Usijitie kama unaweza kuongea sana, nitakubomoa, usiniguse. Kwa hiyo nataka kufanya nini? Anipige? Nitakupiga. Wakaanza kutishana. Nitakupiga, nitakupiga. Kipondo kikaanza tena. Inatosha jamani. Mwamba akakamata huwa anampelekea mtoto wa kike. Watu wanapondana. Sasa ilifika sauti, sijui ni mwalimu anakuja, kila mtu akatawanyika katika kona yake. Wakatawanyika bwana. Ilikuwa ni vurugu tu. Jamaa wangu ni handsome boy. Wewe unafanya nini? Pigwa kidogo amechafuliwa nywele inabidi aweke nywele safi. Wewe ni handsome boy hapa shule.
老师根本就，
Vipi bwana? Oh, yeye ni handsome waga anapenda kujiweka sawa, yani ni mtu smart sana.
老师一来，
Lakini hakuna haja kuweza kupigana sababu mwalimu ataweza kutuchapa. Sisi tujue tu wazo letu la kutoroka limefikia wapi.
我们现在还没拿。
Tumefikia wapi katika wazo la kuweza kutoroka? Inasemekana wana wazo la kutoroka. Wanatakiwa kutoroka katika hii shule.
Happy birthday you.
Anasema happy birthday to you. Yaani kama furaha happy birthday tu, akaleta funguo namna hii. Kama wazo la kutoroka, kumbe wakati wanapigana bwana mkubwa anamuita Mo. Alichomolewa funguo pale pale na bwana mkubwa anamuita bwana mtanashati. Alichomoa funguo. Amepataje sasa safi? Huo ndio mpango wa kutoroka. Sasa lazima hapa tunaweza kuondoka kwa njia za siri. Wanataka kuondoka kwa njia za siri. Ni shule ambayo kwa kweli inafaulisha wanafunzi sana. Maana yake watu ambao wako vizuri mno. Kwa hiyo lengo na dhumuni ni kuweza kutoka katika mazingira waende katika mji mkubwa. Wakaendelea kujifunza baadhi ya vitu, lakini kila siku inasemekana wanaomba ruhusa kwa mwalimu. Mwalimu anapiga chini hilo swala, hataki kabisa. Kumbe akapanga mpango wa kutoroka na kwenda kuiba funguo. Yes. Sasa ni wakati wa michezo. Kiongozi bwana mkubwa yupo kwa ajili ya kuhakikisha kama anaimarisha vizuri kabisa vijana jinsi ya kuweza kucheza huo mpira wa mikono. Hatimaye mambo yote yameisha, sasa ni wakati wa kutawanyika.
怎么了？
Nini shida? Mbona kana uko sawa?
是吗？
Anasema hakuna tatizo.
来了半年了。
Yaani na kuangalia kabisa na kuona kama leo hupo kabisa kwenye mchezo, yaani hata hupo kwenye furaha ya aina yote.
虽然你的学习成绩不错，
Anasema kuna wakati ambao unatakiwa uweze kutulia. Usikuwe, yani usiwe unafikiria masuala ya maisha, yani jinsi yalivyo. Harakati tulionayo sasa hivi ina wakati mgumu sana. Manake maisha walionayo sasa hivi ni wakati mgumu, vita kila sehemu. Lakini watoto wengine ama wanafunzi wengine wanajaribu kuweza kulifikiria hili.
多接触，
Kuna baadhi ya wanafunzi hawafikirii kabisa hizi habari na hawana kumbukumbu nazo kabisa kuhusu vita ambayo inaendelea katika huu mji. Kuna vita kubwa.
大不了
Yaani vita kubwa. Mjapani anazidi kuzamisha majeshi yake katika mji wa Guangxia, au unaweza kuita Xia.
一个真正。
Huo ni mji mmoja ambao ulikuwepo zamani huko. Kwa hiyo sijui hadi sasa kama bado ungali unaweza kuitwa hivyo, lakini story inasema Guangxia iliweza kuvamiwa na Mjapani unako mwaka 1944. Wanafunzi baada ya kuhakikisha wamepata funguo wakaanza kutoroka bwana. Ni kunyata kutoroka huko baba, vita imekuwa ni nzito. Yes, huko ni nje ya mji kabisa. Yeye bwana, kutoka katika mji huu au kijiji hichi ambacho kina shule kwenda katika mji mwingine lazima upite poli. Wakatoka kapteni anajaribu kuweza kuomba hata askari aletewe hata askari 50. Yaani nataka hata wanajeshi 50 mheshimiwa, hali yangu ni mbaya.
Hali ni mbaya huku. Vita imekuwa ni nzito balaa. Aisee.
既然上边不管我们的死活，
Ikiwa kama tutakosa kuweza kupata vijana lazima tuweze kurudi. Huyo ndo anamuita Bwana Mo. Mo Xiao Chuang. Wanamuita Mo Xiang Xiao Chuang. Anasema sasa andaeni majeshi. Tujue jinsi gani kuweza kupambana katika awamu ya mwisho, sawa eh?
说，
Askari kadri wanavyojaribu kuweza kupambana wanazidi kuwa na hali ngumu.
你看，我没猜，
Mwanaume anapanga mbinu mbadala kuhakikisha kwamba wanataka kuwazunguruka Wajapani. Kama wataweza kufanikiwa itakuwa ni poa. Lakini hali ni ngumu.
鬼子就会长驱直入，一路南。
Manake tungepata vijana kadhaa tungeweka hapa. Hapa ndiko ambako tungeweza kusaidia, lakini kicheki kila kijana analetwa akiwa na hali mbaya mno. Hawezi kupambana tena. Imekuwa ni kusaidiana tu, saidia ni kusaidie. Hii inakuwaje? Vita ni nzito, tena iko katika pori zito. Vipi kuhusu wanafunzi? Wao wanapanga kuweza kutoroka katika yani kutoroka katika hiyo shule. Tunakutana na mzee mzima wanamuita Bwana Asakawa. Huyu ndo wanamuita Bwana Asakawa sasa. Taskuna Asakawa. Hilo ndo general la Kijapani bwana. Leo tunalo katika picha safi kabisa.
报告说，疑似有鬼子的小
Moto naanza tulipoishia pale pale baba eh.
你看，如果我没猜错的话，这些鬼子想迂回我们的后方，包抄我们。如果我们战死，鬼子就会长驱直入，一路南下，直捣我们的老家石安城。一起这样死守下去，不如我们稍微保存一点实力。
Wakati bwana mkubwa anapokea tu majeruhi, manake hakuna msaada wote ambao unapatikana kutoka huko. Anajaribu kuweza kupiga mahesabu kama angeweza kupata vijana hata 50.
执行命令。
Ingekuwa ni fursa pekee kuweza kuhakikisha kwamba anazunguka baadhi ya maeneo ambayo Wajapani wapo. Ndio tunakutana na mzee mzima sasa, wanamuita Asakawa, Asakawa Taskuna.
ルカウ担当
Huyu ni mwanaharamu mmoja wa Kijapani mzee.
なぜあんな
Ana hasira za kutosha. Sura yake tukiicheki vizuri naweza tukapata kumbukumbu. Sijui ni mimi tu ama ni wewe.
カカオに
Unaweza ukamfananisha na mtu mmoja alichezaga picha fulani hivi.
捨てて同時にカカオに命令せ。
Wanaita Wolf Warriors. Wanaita Hunter Wolf kama sikosei. Au unaweza kumfananisha mwanaharamu mmoja alichezaga katika picha inaitwa Aloth on the Boss Ring. Bwana, vita ni nzito, wanajeshi wanakacha. Ngoma limekuwa ni zito. Balaa imekuwa ni kubwa. Sasa upande wa pili, katika hii shule kulikuwa kuna andaki la chini kwa chini. Andaki ambalo kwa kweli limeweza kuandaliwa kwa uimara wa hali ya juu.
咱们就出不去了。
Basi bwana wakubwa, hawa wanafunzi ambao walikuwa wanataka kuweza kutoroka, wanataka kuingia katika mji mwingine, wakafanikiwa kuweza kupita, wakatokea chini ya andaki, yani wakapita chini kwa chini namna hii katika andaki ambalo ndio lilikuwa lina nafasi ya kuweza kupenya.
打开这道门，
Huyo ni bwana mkubwa sasa, wanamuita Bwana Shawen. Sasa lete key tuweze kufungua hapa. Wanakwenda kufungua katika kufuli ambayo kwa kweli iko hapa. Kucheki yani kufuli ziko mbili. Ziko mbili, anasema ndio.
这怎么多了一把锁？
Ziko mbili kufuli, tulijua ni moja, inamaanisha kwamba kufuli ziko mbili. Fungua ulichukua ni moko.
会两把锁。
Sasa inakuwaje katika kufuli mbili?
怎么办呀？
Tunafanya nini jamani? Wakati wanapanga mipango yao, bwana mkubwa yuko hapa. Yaani mnahangaika na vitu ambavyo hamvifahamu. Bwana mkubwa amekuja akiwa na funguo nyingine. Kumbe na yeye mipango yake pia ipo kuweza kutoroka. Mzee mzima anamuita Mo Jiajung.
让开，让开！
Ah, pisha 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 pisha. Mmeona? Mmeona? Sasa kila mtu anatamba mbele ya mtoto wa kike. Kumbuka tunapendaga kujionyeshaga mbele ya wanawake ili tuonekane ni watu ambao kwa kweli tuna uwezo. Sasa wanatamba namna hii.
来这套
Ndio hiyo ni siri ya wanaume hii kwa kweli.
措施防备，叫做
Natoa siri huko. Haya, wauni mnivumilie. Sasa jamangu wewe, pumbavu nini? Ah, wewe tu. Wakaanza vurugu tena. Ni vikosi viwili. Ah, inatosha, inatosha. Tulieni kwanza.
赶紧抓紧，几分钟老师
Mnapigana nini? Wakati wote sisi mipango yetu ni moja, nataka tuweze kuondoka. Alafu mnakaa mnapigana pigana. Lengo ni kufungua mlango. Nyinyi tulieni wafungulie mlango. Taarifa alipata mheshimiwa bwana kwamba wanafunzi wameweza kutoroka.
喂，
Sponsor huyo profesa mheshimiwa amepata taarifa kwamba wanafunzi tayari wameshatoka katika maeneo.
还有
的地方，
Pumbavu kabisa.
都找过了。
Sasa wameondoka, sema wameondoka wengi. Wanafunzi hawa walikuwa wamepigwa mgomo kuweza kwenda katika nje ya mji huu.
让他们出。
Wataka kwenda katika mji mwingine kwa ajili ya masomo zaidi. Walizuiwa na mheshimiwa kwa sababu ni hatari kucheka katika sanduku la funguo. Kweli funguo ziliibiwa za chini ya andaki.
你说你这么大的人了，又是在日本留过学的人，
怎么什么事情都办不好啊？管个午休，竟然让这么多学生都不
Bwana mkubwa alipigwa mkwala wa hatari.
是的，如果真出了差错，咱们吃不了兜着走。
Alipigwa mkwala mbaya. Hizi taarifa zilisambazwa kila kona. Wanafunzi wametoroka, wanafunzi wametoroka. Wakati wote tunakutana mzee mzima anamuita Bwana Du.
列祖
Bwana Du Mengli, lakini wanamkatisha anamuita Bwana Du Meng.
保佑我
Alikuja mbele ya makaburi ya wazee ambao waliotangulia mbele za haki
恢复
kwa heshima na baraka tu. Mungu ajalie hawa watoto ambao walifanya huu upuuzi awalinde huko walipoelekea, na akiendelea kuomba Mungu maisha ambayo yaliyopo kwa sasa, uvamizi wa Kijapani unaozidi kuweza kusababisha matatizo, ili jambo inabidi kuweza kuomba Mungu mno.
报纸上都是骗人的。
Sasa ni wakati wa kuhakikisha kwamba wazee kukaa chini kuzungumza haya mambo, maana ni mambo ambayo kwa kweli ni changamoto. Vita ni nzito, mji wa Guangxia unavamiwa.
如果真是这样的话，
Hawa walioweza kutoroka nao pia wamefanya makosa mengine ambayo yani wanahitajika wanajeshi tena wa kuweza kusaidia, na wanajeshi kumbuka hamna. Sasa inakuwaje?
对咱们的生意，
Lazima tutafute njia mbadala ya kuomba msaada kupata wanajeshi wa kuweza kusaidia wanafunzi.
从明天开始，
Wanafunzi ambao kwa kweli sasa wameshafanya matatizo makubwa sana katika huu mji.
湖南的生意也给他停了。好，
Anasema ndio mheshimiwa.
哦，桂林司令部那
Na bwana mkubwa bwana Mo, tunatakiwa kwenda kuzungumza naye bwana General Mo, ili kama ana chochote kile cha kuweza kutupatia basi ingekuwa ni fursa nzuri.
带大米，你怎么来了？
Bwana mkubwa anamuuliza nini shida tena kilichoweza kuleta sasa hivi? Taarifa zilizopo ni zilizoenea, maana zilisikika chini ya kapeti, mwisho wa siku uthibitisho unakuja. Bwana wakubwa walitoroka na kutoka nje kabisa ya shule ile, na sasa machalii wanatoka katika mji huu na kwenda katika mji mwingine.
快点走。
Yes, hakorofi mno. Safari hii ikiongozwa na Chali Shaowen. Wanamuita Shaowen. Fika maeneo kuna njia mbili ambao kwa kweli hawajui sasa njia ya kuendea mjini ni ipi.
走。
Sasa subiri tupite hii. Tupite hii. Chali akafunga vijana wake. Hebu subiri, subiri, subiri. Bwana una ukorofi. Mo Jangchu. Vipi nyinyi? Hamtaki kunifuata mimi? Mnataka kwenda nje yenu?
人谁
Nataka kwenda nje yenu basi mtapita nje yenu, lakini kama mnataka kutufuata sisi, mtatufuata sisi.
起你？真正出，
Kwa sababu sisi tunaelewa kila kitu, yani tunaelewa njia ya hii msitu.
我们是没有去过衡州城。
Anasema upumbavu gani nafikiri utaweza kuwafuata, yani tutaweza kuwafuata kama nyinyi? Yani upumbavu gani mtakaweza kufanya sisi tukakubaliana na nyinyi? Sasa jamaa wangu akatoa lamani. Kumbe na lamani, hadi lamani ameibaga. Huyu jamani muuni, ameiba lamani ya mji huku ya poli mpaka kwenda katika mji mwingine. Unaona?
描绘
Sasa mkitaka kujiona nyinyi ni mabepari, piteni katika njia mnayoona sahihi.
记者，
Mabinti wakaanza kusema bwana lamani lamani. Mzee mzima Mo akapata shavu mbele ya watoto wa kike.
这都什么呀？
Yaani kweli kabisa.
也叫地图？
Ni lamani.
这谁能看得懂？
Sasa tutaamini kweli? Anasema usipoamini ni sawa, wewe mwenyewe tu. Ukiamua kuamini fresh, usipoamini pia ni fresh.
领导，别跟丢了啊！走了，走喽。
走了，家军真走吧。我家军真是打小就聪明，什么都能想得。
Na mwana aliyeshika mpini ndo ambaye sasa anafuatwa.
欺负咱们班。我觉得家
Mtaalamu amekamata lamani, kwa hiyo hakuna shida, wote wakamwamini, inabidi kuweza kumfuata huko kwa anapoelekea, hata kama anawapoteza ni fresh.
没有，我就是不喜欢他身上那股盛
Basi zile stori za hapa na pale na mtoto wa kike anamuita Kenyi.
牛里牛气的品性。
Wajaribu kuweza kufikiria jinsi atakavyoweza kufika huko. Binti inasemekana yeye ni dokta, baba yake ni daktari, kwa hiyo naye pia amesomeaga mambo ya udokta, kwa hiyo anatamani akifika huko aweze kujisomea mambo mengi sana. Huku mambo yamekuwa ni mazito mno. Kwa nini mnaruhusu wanafunzi wanaweza kutoroka?
你们这个王校长干什么去了？
Huu ni upuuzi. Hey, mheshimiwa.
Tafadhali, wao wenyewe tu wameweza kutoroka. Yaani wameiba na funguo kabisa.
告
Naona kiongozi hakuwepo kabisa kuweza kushughulikia wanafunzi yani wanapata nafasi ya kuweza kutoroka.
会撤。
Huu ni upumbavu. Nendeni.
哎呦，杜老爷，
Lakini mheshimiwa, hakuna tatizo, sisi tumekuja kutoa taarifa tu. Mzee baba alikuja kutoa taarifa tu.
老爷，如果真像您刚才说的那样，日本人随时可能打过来，万一
Taarifa inazidi kuwa chafu zaidi.
他们可
Mzee baba anaumiza kichwa zaidi na zaidi, afanye nini?
死！
Hadi sasa imekuwa ni balaa. Bwana, wanafunzi walisonga mbele mpaka kufika nyakati za usiku. Inabidi kuweza kupata nafasi ya kuweza kupumzika.
能在这儿陪我过生日，
Na ni stori za hapa na pale, wakawasha moto. Walikuwa wamejiandaa kweli kweli, yaani wamejiandaa kutoroka hapo.
可惜顶的没有蜡烛，也没有蛋糕。
Naomba sana.
没关系，我们不，
Sasa sijui tutachukua muda gani kuweza kufika mjini. Asema hakuna shida, tuangalie ni muda gani tutaweza kuchukua.
我们，
Unajua kaka Blaza Mo ni mtu mzuri sana, ameiba funguo sasa kiujanja.
熟了，熟了。
Wanasifiana sifiana basi. Wazazi huko wanachoma sijui na miogo sijui nini. Sasa wakati wakaenda kujipendekeza mbele ya watoto wa kike.
生日快乐！
Kai, hebu angalia hii nimeandaa kwa ajili yako eti.
我知道你还是红，给你挑了个。
Najua utakuwa unajisikia njaa sana.
你这红薯，
Na hayo yote umeandaa kwa ajili yangu mimi? Kasi mtoto wa kike alikuwa na iana. Oe, shika.
给，这个是莫家军
Mkata tumeandaliwa kwa ajili yetu sisi.
大哥，赶快吃。
Sawa eh? Sasa jamaa wangu akajisikia vibaya.
谢谢，
Yeye ndo ametoa kwa mtu mwingine afu unashangaa tu imevuka mpaka imeenda kwa mtu mwingine, anajisikia vibaya sana. Kuleta nyingine. Sasa kuna shida, ni hii moja tu.
啊？
Mimi situmiage haya mambo.
这个你不认？
Na maana kumbe hutumii, yaani amekuja kujipendekeza kwa mtu ambaye kumbe hatumii kabisa hiyo kitu aliyoleta. Simala amekuja mtaalamu. Kei. Nileta kwa ajili yako hii. Kei, angalia.
我给你的玉米。
Utapata kuweza kujisikia vizuri sana.
谢谢你啊，我还不太饿，要不这个玉米你自己吃吧。
Asante sana kaka. Lakini kwa kweli najisikia vibaya kuweza kula vitu kama hivi. Oho. Kila mtu amepigwa chini. Kama mcheki mwenzie. Hakuna anayemcheka mwenzie. Wote wamepigwa chini. Huyu afadhali amepokelewa. Ile imevuka mpaka ameenda upande wa pili.
我最
Sasa imekuwa ni ngumu. Leta mimi. Kwa hiyo sasa jamaa wangu anasema, sema wewe ungeenda hivi. Kei. Umesikia nakwambia eh? Yaani unaenda kwa mashauzi. Unaenda kwa mashauzi yani. Ndio kinapana lembua lembua jamaa na macho yake kulembua. Ndio. Pumbavu limekosa, limekosa. Pumbavu zenu nyinyi. Wakaanza kupigana mangumi. Hizo ni ngumi za utani, wanamtania kama amefeli. Hakufanikiwa lengo lake.
耶，这地瓜和玉米
AKU. Na puuzi wanafanya fujo namna hii sasa zinaweza kutokea nyama wabaya na meo huku mapolini.
两样吧，这两样，
Asema ache, hakuna shida, wao wenyewe ndio wamepanga hivyo. Vipi kuhusu hii wewe hutaki hata kidogo?
觉得邵维特别的好。
Na maana Xiaowen naye ameweza kuleta kwake, si ungeipokea basi tukaweza kula.
我和邵维
Achana naye, Xiaowen ni mtu ambaye anajali sana watu.
永远都不会。
Ni mtu mwenye upendo, kwa hiyo hakuna shida. Tunaweza tukapata wakati wote ule.
莫家军呢？
Sasa Mo Jia Jun.
我发一辈子任何关系。
Mo Jia Jun.
再者说了，
Yeye pia anajali sana. Sema ndio sawa, hata yeye pia yuko care kwa mtu aina yote. Ni jambo la kuweza kupendeza. Sema KU. Hakika ni furaha sana. Nitafurahi tukifika huko. Basi huko ucheza umenoga mwanangu, usiku ucheza umenoga mno.
学校这帮老师
Taarifa ilifika huko kwa mwanamama huko.
这么多人，连几个学生都看不
Mama akaanza kumgomba mzee mzima, huyu ni kiongozi mdogo.
账。回来一看，儿子没了，你说我
Wanamuita Sheng Liang. Jina lake la uhalisia anaitwa Zhao Liang.
都跑得前，
Amecheza kama Sheng Liang.
可是要人命的事儿。
Anapigwa mkwala na huyu mwanamama ambaye inasemekana
孩子，他太不替我
ndo mkubwa katika maeneo. Anasema kwa kweli haikuwa, yaani wanajeshi hawakuwa na nguvu ya kuweza kuwazuia. Wao wametoroka. Wametoroka kabisa.
愣着干嘛呀？
Kwa hiyo ina maana kwamba huyo mwalimu kwani asitoe taarifa mapema ili watu waweze kudhibiti hilo handaki?
我上哪儿找？
Walikuwa wameshaondoka, hii kitendo wao wanasanuka tu.
现给我奔着杭州一带去追他。
Wameshaliacha handaki kabisa. Sasa wangeenda kuwatafuta huko, inabidi uchukue askari uende ukatafute watoto.
我这妹夫，
Anasema hapa namsubiri mheshimiwa aweze kurudi kwanza, maana siwezi kuondoka kwa sababu mheshimiwa ameenda vitani, lazima arudi anikute.
万嘱咐能守好。要是把警察都调，
Akikuta kwamba sipo, naweza nikafukuzwa kazi na mheshimiwa bwana jenerali. Kwa hiyo lazima niweze kumsubiri kiongozi akirudi anikute hapa. Wanamuita Sheng Liang, anamsubiri bwana mkubwa anamuita Mo Xiao Chuang ambaye yuko katika vita nzito na anaomba msaada kwa sababu hali yake ni ngumu mno.
我生的，可是他跟我，
Sasa pumbavu kabisa. Mimi sijisikii amani kama sijaweza kumpata mtoto wangu kuweza kurudi hapa.
你这个局长是怎么
Unafikiri itakuwa ni jambo la kawaida?
没有妹夫？
Nimesema ndio, lazima arudi hapa.
你说这种话，
Mo arudi hapa. Hilo sio jambo la kuweza kukaa kulifikiria kikawaida.
说实话，
Sasa mimi sina nguvu yote mheshimiwa, nimeambiwa nibaki hapa na askari wachache.
治安
Sitaweza kwenda polini kwenda kumsaka yeye.
那要碰上
Nitakuwa nimevunja sheria na hapo nimevuka mipaka.
一句没用，
哎呀，妹子，你还
Si madam. Issue kwamba uniwezi kunielewa. Acha tumsubiri kaka kwanza aweze kurudi.
我吧，哎，
Na wewe? Binti akavuta pipe. Je, utanisikiliza ama?
这是干
Sasa hiyo bastola ni ya nini tena? Mbona kama tunaanza kutishiana maisha? Yaani huko tulipofika sasa. Sio sehemu sahihi kutishiana na bastola.
你的，我这好，
Tuweze kukaa chini tumsubiri kapteni ili tujue jinsi gani ya kuweza kuzungumza mambo haya kwa amani.
你滚不滚？
妹子，
Huko nyumbani kwa mzee mzima anamuita Mo Jajung akuliki.
有亲生兄，
Akuliki mzee, akupikiki. Mama anataka kuweza kumkuta mtoto wake arudi hapa. Tuachana hayo, ni nyakati za usiku. Kila mtu ameweza kujilaza mwanangu. Mtaalamu anamuita Mo Jajung. Cheki mtoto wa kike anahangaika na baridi. Aise. Amelala hapo hapo ili asubuhi waweze kuendelea na safari yao ya kuelekea mjini huko. Hii ni kimasomo zaidi. Mtoto wa kike anamuita Kenyi, Keyi. Mamba kaona pana. Hatuwezi kuacha mali zikiwa zinateseka. Ehe. Yus kuna cheki mambo hayo. Anatoa macho tu. Ni munoma. Tukiachana hayo. Huku mzee mheshimiwa amerudi amehangaika kumtafuta huyo mtaalamu hadi sasa hajamuona.
挺准时啊。
Rudi nyumbani mama amekalia kiti sasa. Yuko hapo mzee anasoma gazeti na pipe. Furaha, madam.
这干嘛呢？
Vipi?
干局长，
Ye vipi mheshimiwa, umeweza kumleta mtoto hapo? Yaani umemleta Mo?
这是
Sasa mnisikilize vizuri kwanza madam.
有什么事？
Tuweze kuzungumza kwanza, sawa?
我当然知道这是，
Unafikiri tutazungumza kitu gani?
不过现在
Kama sijaweza kumuona muhusika hapa.
就是你的局长，
Sawa? Sikiliza vizuri Sheng Captain.
现在开始
Jukumu lililopo hapa ni moja tu.
都听我
Moko tu.
瞧瞧这话说
Ni kumpata Chali kwa, yani awe hapa.
的，免就免了。
是，
Mnanichekea?
你给我点面子，给我点面子嘛！
Ninachozungumza ni kwamba namuhitaji Chali hapa.
你把所有的警察都给我集合起来，跟着我出城去找家军。
啊？啊？集合局长。
你问他干嘛？现在我是局，
Binti ameshika pipe kama kawaida bila kuona mheshimiwa yuko hapa Mo.
你冷
干嘛呢？
Basi lazima vurugu itatokea. Ghafla simu inaingia. Hem, subiri tupokee simu kwa nani?
喂，我
Hello?
什么？
Nini?
好，好，嘿，哎，
Sawa? Sawa? Ndio.
墨西回来了，了，
General anarudi. General anarudi. Nini? General Holela anarudi.
见是。
Ah, basi saruti saruti. General anarudi. Ni katika kambi ya mzee mzima anamuita Asakawa akiwa na vijana wake.
部隊は香川
Bado anazidi kuweza kuimarisha ulinzi. Huyu hapa mtaalamu. Yaani sura ukiangalia vizuri inafanana na mzee mzima anamuita Kaisan. Nadhani kitu kama hicho.
洪水の民風は
Anasema vipi? Wanajeshi wengi wamekimbia. Kwa hiyo yani Wachina kiupande fulani walikuwa wanapigana vita wanaonekana wamesurrender wengine. Sasa ni wakati wa kutakiwa kuweza kuingia mjini. Maana mjini yenyewe kuingia sio simple sababu kuna ulinzi wa kutosha. Lazima tutengeneze mbinu mbadala.
だけなら敵に包囲される可能性が。
Inaonyesha kama bwana mkubwa wanamuita bwana Mo Xiao Chuang amesalenda, amechukua baadhi ya vijana na amerudi zake namna hii. Ya maana yake amekimbia katika vita. Na imesemekana anarudi holela. Tukiacha na hayo kwa wanafunzi huko upande wa pili. Ili kusonga mbele akafika sehemu ambako kunaonekana kuna mto ambao unatembeza maji namna hii. Yes, unajua tena wanafunzi, ukisikia mwanafunzi hata kama una ndevu basi utakuwa tu mwanafunzi, lazima utakuwa na tabia za wanafunzi. Na wakati wa kucheza na maji. Hii ndio tabia ya kiwanafunzi. Wewe mwanafunzi anakuwa na tabia ya utoro. Wewe acha tu. Wewe shida unachafua maji tu. Wewe si mtoke mbele huko mnachafua chafua. Achafua kitu gani sana tatu tuweze kuna tokeni tokeni basi wakaanza kumwagana maji. Ni utoto utoto tu. Basi. Ulikuwa ni uchezo mmoja hapo. Yes. Mwagana maji mbaya. Wakati bwana mkubwa yuko huko upande wa pili. Vipi wewe hutaki kwenda kule? Wako wote wawili maadui wawili ambao kwa kweli waga hawapatanagi kwa sababu ya mwanamke. Sasa unanipangia kitu gani? Unataka kwenda si uende tu.
但是我问心无愧。
Mimi sitaki kuweza kujali chochote kile. Basi uchezo umependeza huko. Waliogeshana ghafla. Binti akaanza kuona damu. Kucheki vizuri. Alishtuka. Kuna maiti inaelea hapa. Nini shida? Kuna maiti inaelea katika maeneo. Aise. Ila kwaje? Sasa kucheki kwa makini. Kwa upande wa pili kuzunguruka, kuna vita nzito ambayo ilikuwa ikipigwa hapa. Wamepita katika anga ambazo ni hatari. Yaani kama wameingia, sasa wameingia katika ile vita ambayo ilikuwa ikipigwa na baba yake na mzee mzima Mo. Yaani baba yake na mzee mzima anamuita Mo Jianjun.
我们赶紧走吧。
Ni shida, mimi tukaangalie.
不行，得去看看，可能是我爸。
Hapana. Hapana. Haiwezi kuwa hivi. Lazima baba atakuwa yuko hapa.
还是下去看看，
Inasemekana mtaalamu amewaza kwamba baba yake anaweza kuwa katika maeneo.
会有危险。下面
Vita nzito imepigwa hapo mzee. Ni maiti tu. Miili iliyobaki. Basi.
对对对，咱们还是赶紧走吧。啊，
就是啊，那么多部队，那么巧就是你爸的。再说你爸部队不是在衡州吗？这地方死人那么多，
Sasa kama ni vita ambayo imepigwa namna hii, ili kwenda kukagua kwanza, mzee mzima hakuamini bwana Mo.
看着
Inabidi aende akacheki kwanza kama kuna kitu yote ambayo inaendelea.
可以救他们。
Ni balaa tupu.
走走，
你们去吧，
Vipi? Mnaenda wapi?
都别愣着了，看看有没有枪，还有子弹。
Wakaanza kuokota okota mabomu. Miili imekatwa katwa, wewe umeshikilia, wewe siwachie. Anaanza kunyang'anya mikononi silaha. Kuna silaha za kutosha ziko hapa. Bwana mkubwa akazamazama akakutana na sale fulani ambayo kwa kweli anaikumbuka. Kucheki vizuri, askari waliokuwa hapa ni askari ambao wanatokana na kikosi cha baba yake cha KMT 175. Ili ni balaa. Wameingia katika vita bila kutegemea. Hasa anajaribu kutafuta tafuta, labda kama kuna mtu yote ambaye atakutana naye anamfahamu. Soma vizuri tu. Anashtuka. Aise.
是我爸对不对？
Sasa haiwezekani.
我爸的不，
Ni kikosi cha baba. Baba! Akaanza kuita baba! Baba! Anapiga kelele bila kutegemea.
爸，这疯了！
Asakawa.
Ameteketeza maeneo yote.
是说
Akaanza kupiga kelele kumuita baba yake se.
知道警卫连干嘛的吗？是保护我爸，随时随地陪着我爸的。警卫连在这儿，我爸他肯定是出事了。爸，爸，站住！爸，站住！
I say.
爸，
Jajue. Jia Jun anapiga kelele za hatari.
爸，
Baba! Bila kutegemea. Una mmoja anatikisa mkono namna hii. Anaonekana yuko hai. Sasa akasogea.
兄弟，
Mheshimiwa.
兄弟，
Mwamsha mheshimiwa.
滚！什么啊？
Asema ameenda. Nini shida?
哎，
Hem, njoni basi. Njoo muangalie huyu mzima. Kuna mmoja wao ni mzima. Ilibidi kusogea vizuri, lakini ghafla kachapwa mtu risasi ya mguu pale pale. E bwana, walishtuka. Chali mmoja amechapwa risasi. Hii ngoma ilisikika mpaka upande wa pili. Wote wakainuka baba. Kumenuka.
该不会是
Inawezekana vipi?
哪里来的枪？
Itakuwa ni Wajapani. Ni Wajapani.
那怎么办啊？
Vita kubwa inasemekana ipo inapigwa mzee kati ya Mchina na Mjapani. Mjapani anataka kuzama katika mji wa Guangxia. Guangxia. E bwana, Mjapani anakuja. Sasa jamani, Wajapani anakuja, tukimbieni. Inabidi kuweza kujificha sasa. Kutafuta kwenye kila mtu anaogopa.
蹲下！
Ya mmoja amekufa ukichaa. Kaganda atakusogea hawezi mwanangu, hem cheki. Amepata ukifafa ghafla, vita sio mchezo. Hajawahi kuona hata siku moja kuhusu swala la vita mzee. Aisee, mwenzao mmoja amepigwa risasi. Sasa Mjapani anakuja kusogea mzee, ni ngoma nzito. Yes, mwanaume mmoja karuka upande wa pili. Huyu Charlie sasa ni hatari. Yes, akaja kutoa msaada. Huyu Charlie ni mashine ya hatari, wanamuita Dingzhen. Sasa baada ya kuona kwamba wamejibiwa mashambulizi, sasa ni kukaa katika target.
说，你还想去
Inabidi kuweza kuondoka haraka sana hapa. Dingzhen, inawezekana vipi sasa? Maana mwenzetu amepigwa risasi pale, hatuwezi kuondoka, lazima tumsaidie. Anatakiwa kusaidiwa mwingine pale. Hawezi kumwacha. Amechapwa risasi ya mguu.
你放开我！我要去打仓。
Anataka kusogea wewe.
莫家军，
Wewe unafanya kitu gani? Unafanya upuuze eti. Unaweza kuhatarisha maisha yako ukapigwa risasi ukafa hapa hapa. Sasa ni wakati wa kuweza kusepa hapa. Dingzhen anasema hivyo. Mnyama kidogo anaonekana na uwezo. Ana uwezo wa kulenga shaba, yuko vizuri katika swala zima la kuweza kushambulia. Huyu ni Chalia ambaye kwa wakati ule alishikwa na yule blaza akaambiwa kwamba asiwaze sana kuhusu swala la vita. Lakini Chalia ambaye kweli alikuwa na kauwezo fulani. Sasa kukaa on target, mwenzao yuko kati kati. Anapiga kunga tu. Haona mnisaidie eti. Mnisaidie.
给我趴好了！
Sasa hatupaswi kwenda pale kichwa kichwa tu. Lazima tutafute njia mbadala, sawa? Chalia anainuka, Dingzhen inuka kucheka makini watu walivyoweza kujipanga. Huko upande wa pili, Jiang Jun anazunguka upande wa pili. Vuta magani namna hii. Sasa.
你干什么？
Wewe unafanya kitu gani mpuze? Kucheki goma halina kitu. Anajitahidi tu kutaka kuweza kuvuta mashine gani kama inaweza kumsaidia chochote kile.
我跟你说，咱们得赶。
Unabidi kuweza kutafuta njia kuweza kutoroka hapa. Sasa tunawezaje kumwacha mwenzetu?
莫家军，我跟你说，
Anasema wewe niacheni mimi nitamsaidia sasa. Nyinyi mnabidi kuweza kuondoka hapa, sawa?
什么？
Unasema?
你干什么？啊！
我要打鬼子！
E bwana, goma linaanza tulipoishia pale pale wakati wa mheshimiwa bwana mkubwa anamuita Dingzhen.
来不及了！
Anamwambia Chalio anamuita Mo
莫家军，我跟你说，
Jing anamuita Jiajun aweze kutoka hapa.
你鬼子！
什么？
Anasema nini wewe? Anaweza kutoka katika maeneo wakati huo kikosi kinazidi kusonga mbele cha Kijapani kuhakikisha kwamba kinazidi kuimarisha ulinzi zaidi na kuzidi kujiingiza katika mji kindakindaki namna hii. Yes. Mzee baba anapiga kunga tu asaidiwe. Huyu ndio chali yake. Manake chali wanamuita Mo Jiajun. Huyu ni kijana wake, ni chali yake kabisa wa karibu. Kwa hiyo hapendi kabisa kuona amemwacha katikati ya ulingo wa moto.
不眨眼。
Wakati huo sasa wana wakubwa huko wanapiga kunga za hatari, hakuna mtu anayeweza kupigana hii vita. Wote wanaogopa. Sasa jamaa yangu akapiga mahesabu. Akawa na target namna hii. Yes, mwanaume kucheki gani haina kitu. Gani ni empty kabisa. Sasa inakuwaje? Hapo upande wa pili kunaonekana kuna silaha zipo. Ibidi kuvuta silaha.
你怎么打得这么准？
Akaanza kukoki mashine gani? Unafanya nini?
我5岁的时候，
Anasema koki mashine gani? Inabidi tuweze kuondoka hapa. Sawa? Haraka sana tuhakikishe kwamba tunatoka katika mazingira. Nyinyi mnabidi mtulie, sawa? Sawa, Chalia anaambia watulie. Yeye anaingia katika hii vita peke yake. Nani wa kutulia? Kakwambia nani? Anapita upande wa pili namna hii. Risasi zinamwandama. Yes. Mwanaume anapita upande wa pili kuweza kutafuta target ya kuweza kukaa vizuri kwa ajili ya kuweza kupambana. Aweze kumsaidia uchali. Yuko vizuri kinyama, mcheki. Akalala na wa kwanza baba. Ala.
这丁正挺厉害，还会打枪呢，真没看出。
Sasa ndio anashangaa kumbe huyu Ding Zeng yuko vizuri. Ding Zeng yuko vizuri. Wakati wa chali yangu wanamuita Shawe, naye akapiga mahesabu namna hii, anataka mashine gani? Wanafanya nini? Akavuta namna hii. Kuna mashine gani iko hapo? Bila kuingia katika hii vita. Goma liko hapo sasa. Sasa inabidi kuweza kupambana, sawa eh?
现在也顾不了。
Tunapambana kwa pamoja na hatutaki kuweza kujitokeza juu. Tunajificha hapa pa kwenye shimo.
咱这也是，还不如跟他们。
Sasa mwenzetu ni kweli itakuwaje? Inabidi tu wewe kamata hii. Kamata. Sasa mimi ya nini? Kamata wewe bana. Wanaogopa kamata wewe, kamata. Mimi ninayo hii. Huyu macho mawenge anasema ninayo hii, nashambulia hapa chap. Wewe kamata hii, sawa eh? Ila mtu akakabidhiwa la kwake. Ni wakati wa kushambuliana. Yes.
够这儿，够这儿，够这儿，
Sasa sikilizeni kwa makini, tunashambulia kwa pamoja. Wakati wanaoma kazi wanacheki namna hii. Atakayejitokeza tu kazi anayo. Ukimya umetandawala. Lana yuko pale asogei mbele. Sasa wanaume wanaamrishana kusonga mbele. Ni kusonga mbele.
都够这儿！
Wanakuja, wanakuja. Wanaume wanasogea.
来来来来来来来来，打打打打！
Lela lela wanakuja, shambulia. Wakaanza kupiga bwana. Piga zigizaga, wajua anapiga hapo. Huyu muuni anapiga chini kabisa. Piga namna. Yaani Mungu tu anatenda miujiza yake. Sasa amekufa, tumeshambulia. Wamekufa. Wameua. Ghafla. Kajificha tena. Yes. Wakaingia kwenye shimo wote. Huku Chale na hapa changamoto. Wakigeuka huku. Ele.
杜少伟，
Anasema dusha wewe. Inabidi ushambulie kwa upande wa pili. Ikiwezekana kama kuna msaada wote kuweza kumtoa mwenzetu ni fresh.
就大仓啊！
Inabidi kuweza kumtoa Chali. Sasa Chali yangu upande wa pili akasikia hii. Inabidi kusogea kwenda kumsaidia mzee baba. Yes, amewekwa target wewe. Amewekwa target. Jiajun anataka kwenda kumsaidia Chali yake. Sasa amesema kwamba lazima tuweze kumsaidia huku. Ucheki magazine. Magazine ni chache sana. Nipe hii. Hiyo ni ya kwangu. Nipe hii. Vuta namna hii. Hamna kitu, hamna silaha mzee. Siku ya kufanyia ni miti yote uteleza. Ngoma za moto zinakuja namna hii. Mzee mzima anamuita Ding Zeng ni msaada pekee aliyebaki uchali. Hasha. Wewe umefanya nini hapo? Uchali hajamwambia sogee mbele, alimwambia dusha wewe. Anashangaa uchali ameenda mbele. Ji wanamuita Jajung. Wanafanya nini? Si utoke hapo ujifiche. Ni hatari sasa yeye anashambulia huku ili Chali aweze kupata nafasi ya kujificha. Nani wa kujificha? Anazidi kusonga mbele. Ala. Anasonga mbele namna hii mpaka kwa chali yake. Enda kulala kwa chali yake wewe. Niko hapa. Sasa nasikia maumivu hatari eti. Hajawahi kusikiaga utamu na raza ya risasi. Leo ndo naisikia raza. Oya. Sasa nasikia maumivu nahisi kama kufa. Nahisi kupaa, nasema huwezi kufa bana, niko hapa lazima nikutoe. Sawa eh? Kucheki magazini zimeisha. Kwenye nguo kitambaa cha risasi imeisha pia. Sasa jamangu anahangaika kuweza kumtoa mzee baba.
Sasa kutafuta silaha ziko wapi? Kuchunguliza namna hii. Chunguliza tu. Unakutana cha moto. Wajapani wanazidi kukagua namna hii. Ni kusogea mbele babara baba.
快走！
Haya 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 haya. Moto umekuwa ni mzito. Wanaume wanatagaya. Yanga kavuta mashine gani? Rudi kwa chele yake ampe msaada. Yes, kucheki mashine gani ni MT. Jeshi kweli lilizidiwa. Jeshi la Kichina lilizidiwa. Kila bunduki unayoishika iliisha silaha, ndo maana vita ikawashinda mzee. Hakuna kitu kigumu katika vita kama kuishiwa silaha. Asikwambie mtu. Vita inakuwa ngumu pindi ambako silaha utakapoweza kuishiwa. Aisha, ilikuwa ni vita nzito ambayo kwa kweli imekuwa ni balaa. Sasa chali yangu Shawenga akapiga mahesabu, kuna silaha ziko pale. Sasa inakuwaje sasa blaza?
那边有两袋子。
Anasema kuna silaha ziko pale, inabidi niweze kufuata silaha sawa. Nyinyi mtakiwa kuweza kuondoka. Wanatetemeka wengine, ni uoga kinyama, hajawahi kuonaga hata neno vita, wanasikiaga tu na kusomaga huko basi. Lakini hajawahi kushuhudia hata siku moja.
我数到三，我们一块冲出去。
Ile ni kujikaza tu kiume ili kuhakikisha kwamba wanajisaidia hapa. Ni watu watatu ambao wanajitahidi kujikaza kiume. Jeshi linazidi kuongezeka mwanangu. Hii ni mbaya zaidi. Jeshi la mzee mzima linasonga mbele, linazidi kuja huko. Asa kawa mnyama. Jamangu akahesabu mpaka tatu, inabidi waende kuchukua zile silaha.
三，
Tatu. Akaenda chapu namna hiyo. Yes, kucheki. Ngoma zinakuja kazola. Za hivyo vitambaa. Rudi mbio. Rudi na speed ya hatari. Wanaume wanarudi nyuma kukaa on target. I say. Ala. Hizo wanaume wakamrushia Charlie kule. Du, wanamuita Zeng Ding Zeng. Huyu Charlie yuko vizuri.
大嫂，
Yule ambaye aliweza kushambuliwa walifika mpaka upande wa pili bwana.
来了。莫将军，
Mpaka chile ambaye aliweza kushambuliwa. Wale woga wakawaacha kule.
没命，我们来救你，你反倒不领情了是吧？
Sasa ni wakati wa kuweza kumsaidia huyu kuweza kutoka naye hapa. Tunatoka naye vipi? Hawa wapuuzi bado wako hai, lazima tuhakikishe kwamba tunapambana.
吹牛呢你！行了，别吵了。
Ah? Inabidi kuwa wamoja tu, hata kama kulikuwa kuna ugomvi inabidi kuwa wamoja tu, maana walikuwa wanapigana kila wakati.
到底会不会？
Sasa ni kufanya kazi kwa pamoja. Silaha hizi hapa.
看我的！
Sawa eh? Hakuna shida, nipe magazine. Uta silaha. Yes, mtaalamu. Ding Zeng, huyu Chalindo yuko vizuri. Yaani ni mashine hatari sana. Sasa mwanaume wa kazi Shaweng na mzee mzima anamuita Mo, naye akavuta za kwake zikajazwa kwenye magazine namna hiyo. Sasa ni kushambulia hata kama uwezi. Ilibidi tu uweze kuhakikisha kwamba unajisaidia kutoka hapa. Ile kuinuka. Hey. Yeah baba. Yes. Yaani askari wachache tu waliwavujusha mbaya.
莫将军，还磨蹭什么呢？
Sasa Mo inabidi kuweza kuondoka hapa, sawa eh? Inabidi uweze kuondoka.
撤退，回石安吧。
Jachung.
哎，你们带他，
Sasa tunaondokaje mwanangu?
你呢？
Sasa mbebeni mwenzetu tuweze tutoroke naye.
过去拖住！
Wengine wanashambulia, wengine wanaondoka na huyo aliyeumwa. Kweni waangalifu, sasa hapo hakuna shida. Ni kutoroka naye kibati. Ile wanashambulia tu wasipate nafasi ya kuweza kuwashambulia wale kule. Piga risasi namna hii.
掩护你们！
Changamsheni, kimbieni. Hali ni ngumu. Sasa wakati wao wanakimbia, wao washambulie kwa ajili ya kuweza kuwapotezea ramani. Waliunga msafara na wale woga kudadeki hiyo kibati. Kibati. Kula laleki wao wameishiamo. Wakati wazima wanazidi kupiga namna hii. Ni kushambulia.
莫将军，你怎么
Wewe Mo, na wewe inabidi uondoke.
没管你啊！
Na wewe uondoke. Anza wewe kutangulia, mimi uniache. Sawa. Tangulia afuate wengine. Yes.
莫将军，咱们分头跑。
Nimekwambia nenda haraka sana usichelewe eti.
自己小心点。
Inabidi uwe mwangalifu, sawa? Yeye apite upande mwingine. Yes. Sasa ni kugawana njia. Akapita upande mwingine. Wakamuona muuni bwana. Yeye jamaa akapiga zaga zimeisha, akapotelea msituni. Abaki peke yake. Mzee mzima anamuita Dingzen. Amepita upande mwingine. Naye akala kona yake.
Wakaanza kuwachanganya sasa. Kila mtu amekula kona yake. Sasa wengine watapita huku, wawili watapita huku, mmoja ataenda huku. Sasa kwenda sambamba zaidi. Hakuna anayetakiwa kutoka. Wanakimbia mbio hao mbwa. Ewe chaki, sasa wawili wakamfuata mzee mzima wanamuita Ding Zeng. Hawamjui vizuri. Hiyo Charlie namba moja hatari sana. Taarifa inaletwa upande wa pili, kunasikika risasi zinalia huko. Sasa kuongoza majeshi zaidi. Yes, kusogeza mbele. Upande wa pili bwana.
都给我精神点！
Mzee baba aliandaa jeshi baada ya kusikia kwamba bwana mkubwa anarudi. Mzee baba wanamuita bwana
没了，
Sheng Liang akaandaa jeshi wakiwaimbia nyimbo za sifa wanajeshi wanarudi vitani. Vita yenyewe ilikuwa ni ngumu, imewashinda, wamekimbia. Hey.
欢迎，热烈。
Vita ilikuwa ni ngumu, imewashinda na wamekimbia, eti wanawasifia. Asa kipindi hiko Mjapani bado hajakamata jeshi la polisi. Maana Mjapani akiingia hapa baada ya kukamata nchi anakamata jeshi la polisi, hawa vibaraka wanaovaa nguo nyeusi. Lakini hii picha imeanza, hawajafanikiwa kuweza kukamata kabisa ile jeshi. Hawajakamata chochote kile ambacho kitaweza kuwa chini yao zaidi ya kwamba wamekamata baadhi ya mji.
死伤无数。
Sasa pumbavu, watu wetu wanakufa, nyinyi mnapiga kelele.
看到先头部，
Wengi wamekufa. Unafikiri vijana watuweza kurudi nao ndio vijana ambao
我怎么向兄弟们交代？
wanaweza kufanikisha vita?
和你滚！
Upuuzi kabisa. Yaani mmeshindwa kuweza kuleta vijana.
啊，不是，走。
Ah, tokeni hapa, inabidi kutoa bango lao la ushindi. Ikiwa mna bango la ushindi.
让你的人
Hilo nilikuwa ni bango lao la ushindi kuweza kuwashangilia wanajeshi wanarudi vitani.
抬伤员，到。
去把他们都押过来，
是，慢点儿。
Basi bwana, lakini leo alisemekana bwana mkubwa anamuita bwana Mo Xiaoshuang alifanikiwa kuweza kukamata baadhi ya wafanyabiashara wa China wauza tumbaku, inasemekana wamefanikiwa kuweza kuwakamata.
小心点啊！
Hiyo ni kwa sababu zao binafsi.
什么人呢？
在撤退回来的路上碰到了一
Sasa wapuuzi walitusumbua sana, acha tuweze kuwaweka chini kwanza, tujue jinsi ya kuweza kuwadhibiti.
听候处置。
是，都什么时候玩命挣钱啊？
Ndio mheshimiwa. Lakini mheshimiwa,
甭废话。
imekuwa ni jambo kubwa sana.
他们都
Ah, chukueni mizigo yote, watu wote pelekeni huko ndani, sawa? Sema mnakuwa makini sana.
我走的这段时间，家里边
Anasema huu sio wakati wa kuweza kuwaza yote. Vipi kuhusu nyinyi hapa, harakati za nyumbani zinaendeleaje?
出了点
Harakati za nyumbani? Anataka kueleza harakati za nyumbani.
你们了，太不负责任了！
Ilikuwaje? Basi bwana.
早上还好好的去，
Huko kuna mkwala umeletwa katika maeneo, yani mkwala mzima unampata mzee mzima.
保卫着。
校长有事先出。
Uchali ambaye alisemekana ndo kiongozi fulani, yani ni mfanyakazi wa kiongozi mkuu, profesa mwalimu. Sasa mamidole yote yapo kwake. Wanafunzi wamekwenda vitani. Yaani wanafunzi wamekwenda huko polini. Wameondoka katika huu mji, lawama zipo kwa mwalimu. Aisee, ndio maana walimu wanatakiwa waweze kuchapa kiboko sana wanafunzi wanapofanya ujinga. Na leo lawama mwalimu anazipata za kutosha. Sababu tu wanafunzi wametoroka kutoka katika shule. Ni wanafunzi wenyewe na akili zao binafsi. Aisee, sasa ukupanda pili. Hali ni ngumu kwa Charlie. Vita bado nzito mbaya. Wanakuja, wanakuja. Lakini ukiingia Google ukiandika mafiarespect.com, andika tu mafiarespect.com, wewe tu andika mafiarespect nukta afu weka neno com. Hapo ukisearch utakula maisha. Unapata picha zetu zote. Sasa wanajeshi wa Kijapani bado wanakuja. Ni kutafuta nafasi ya kujificha. Yes, namna ya hali ni mbaya. Waliokopo wote oga baada ya mzee mzima tu anamuita Xiaoweng. Ndio kidogo afadhali, lakini waliokuwepo wote ni woga watupu. Sasa kumziba namna hii mdomo ili asipige kelele. Wakati upande wa pili mzee mzima, kumbe ni purukushani, ilikuwa ni mwenzi wao bwana. Walijua kwamba Wajapani wanakuja. Yes, kumbe oya tuko huku. Mzee mzima Jajung. Jajung. Aise. Alikujificha chini, wa Japani wanakuja. Alikuwa ni Mjapani mmoja, kumbe walibaki watatu, wawili wamekwenda kwa mzee mzima kule. Sasa mmoja amekuja huku kwa Jajung. Yes, kucheki mzee mzima, kucheki vizuri lamani. Umesizi kimya. Hajui watu wameenda wapi. Oho. Mwamba anazidi kukagua vizuri namna kwa umakini.
Zidi kukagua vizuri. Hatimaye ameishia.
没事吧？没事，大嫂。
Nishiba. Uko sawa? Niko sawa. Asa ameondoka. Sawa eh? Nabidi mnisubiri hapa, naenda kukagua.
你两个鬼子，
Jajung anasema anakwenda kukagua. Mo Jiajung anakwenda kukagua.
先回去。
Bado kumbe limuuni lipo, halijaenda mbali, nazidi kupiga upelelezi zaidi. Watoto wa kike walizunguka kuwatafuta wenzao, mwala mwisho anafikia huku.
别找了，咱们还是先
Sasa itakuwa sijui ameelekea wapi. Sauti ilisikika na mzee mzima.
这附近
Akaanza kufuatilia sauti bwana. Oho. Binti anamwita Keyin bila kufahamu, anapita kupiga stori za hapa na pale.
去吧，
Anasema tupaswi kwenda huko, inabidi tukasubiri kule kule tulikotokea.
面等着咱们了。
Au tuwasubiri, tutafute nafasi tukae chini tuwasubiri. Anasema hapana, lazima tusonge mbele.
去，我
Tutakutana nao mbele kwa mbele labda. Sawa, eh? Twendeni mbele. Wanazidi kusonga mbele. Oho.
把枪给我！
Emsubilini. Nipeni silaha. Kabidhiwa silaha. Wewe nipe pipe. Watoto wa kike wanakuja bila kufahamu.
你要干嘛？
Sasa inakuwaje?
听到声音，
Sasa lazima nipambane na huyu mbwa.
我不能看他们去做。
Maana binti lazima awe salama.
这鬼子怎么能？
Sasa wote wawili kila mtu anampenda huyu binti, lazima amlinde.
好，你们听好，
Sawa. Sawa, kwa pamoja sawa, nyinyi mtatulia huko.
马长春
Sisi tunakwenda kushambuliana kule.
留在，
Maana tunakwenda kumkabili huyu muuni mmoja, hawezi kutupiga sisi.
跟他们拼了！
Mtu mmoja tu hawezi kutupiga. Lazima tupambane naye. Kumbuka ana silaha bunduki, ana bunduki mkononi mwake.
小心点。
Sasa kuwa mwangalifu mwanangu. Kwa ni waangalifu, poa, hakuna shida.
上将，
Nyie tulieni hapo sawa?
们也注，
Sisi tunakwenda kupambana wanaume. Yaani mtu kupata tu kuondoa oga kidogo tayari anajiita mwanaume. Upande wa pili bwana, jamaa alipiga risasi akamkosa binti. Sasa ni kusepa. Aise, kibati. Ile wakitaka kuinuka tu risasi inakuja ya moto. Wakaanza kumwandama. Akageuka sasa kupambana na hao wanaharamu. Wanaume wanakuja kichwa kichwa namna hii, hawana shabaha hivyo. Kwa hiyo kumpiga risasi ni ngumu. Ala, wanapiga tu zigizaga, mzee zingine zinapiga chini. Aise. Mwanaume kukoki gani imebaki empty. Ni uso kwa uso. Yaani kakamata jiwe. Ti, piga jiwe la kichwa. Likofia gumu. Hiyo hapo. Kamata mzima mzima. Ase. Njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo. Njoni. Rusha namna hii. Rusha likisu akamdaka nyuma. Choma. Kumbuka mwenzao ni mwanajeshi. Piga sawa sawa. Kosa kosa. Ere, kamata vizuri miguu kisawa sawa. Piga kwanja. Saa. Wala shughuli pevu. Kosa kuna deki. Kuja se. Alimlabua mmoja. Ni mzee mzima anamuita Mo Chachung. Aisa anakuja tena kumkita. Wewe kwa mwangalifu. Mtoto kike amesema mzee kakwepwa. Kita chini. Sasa kamata kisawasawa. Ingoma siache haki ya Mungu. Jamaa katumia nguvu zote akakanyaga kifua. Kanyaga kifua vuta. Wangu anashangaa, ih. Yakoje tena? Shawenga anashangaa. Kamata kisawasawa ruka naye. Lione lilivyo na roho ngumu, yani bunduki hajaacha. Sasa pipe iko hapa. Hash. Ngoma iko hapa. Kucheki ngoma haina silaha. Sasa kuweka risasi. Watu wenyewe ni waoga. Sasa yani risasi zinawekwa masaa 4. Ala. Hangaika namna hiyo kule wauni wanavigizana. Yes. Sasa ngoma imekaa sawa. Hata nikoma. Oh. Sasa nyewe naanguka bastola nyewe. Mshambulie. Oh, mwanangu mshambulie.
你别乱动！
Ana mshambuliaje?
国师，
Mungu wangu. Nenda kasaidie.
家军他们又打不过。
Mimi siwezi kwenda kusaidia ise, mimi naogopa. Nenda kasaidie sasa ise. Binti anaomba akasaidie, waone wanavirigizana huku. Sura zimekuwa mshambulie. Kapiga buti. Kapiga risasi. Mungu wangu. Mwanangu zimeisha. Anapiga tu ngoma zimeisha. Mawenge macho kumchuzi anaona ay. Iwe kwaje? Amebahatika kumpiga risasi. Andika kumpiga risasi hoi. Kimya kimetandawala.
快走，快走！
Hem, twende twende. Jamaa alikosa nguvu pale pale. Ameua kweli. Ameua hapo hapo, yani papo hapo. Ese.
Hakuamini kile alichokifanya. Ni kitu ambacho hakuwahi kutegemea kufanya hata. Yaani hao ni wanafunzi ujue. Kwa hiyo hajawahi kutegemea kama atafanya kazi kama hii hata siku moja. Uko sawa?
我没事。
Asha, niko sawa. Vipi wewe uko sawa kweli? Eh?
哪里有没有伤着？
Vipi uko sawa?
家军，家军，家军，你没事吧？
Jachi. Jamaa amekatwa mkononi. Jachi, uko sawa? Hakuelewa alichokifanya mzee, hakuwahi kuelewa hata siku moja kama ataua. Binti akaja ndo akashituka mtaalamu. Sasa Shaweng ni kawivu kanavuta vuta. Ukiona namna hii mwenzio anavyojaliwa, lazima kawivu kaue. Niko sawa. Niko poa tu, wala sisikii maumivu. Wewe mwanamke sasa, au sasa kaanza kujisifia. Ndio amepata sasa uhai.
你还笑？
Afanya nini?
吓都吓死！
Sasa mwezaje kuua ese? Hey. Yaani hata elewe aliuauaje. Bado majeshi ya Kijapani yanazidi kusogea mwanangu. Yakafika hapa hapa. Wao walikuwa wametoka tayari. Hapo sasa pazito hapo. Bwana mkubwa.
学
Bwana mkubwa anamuita Du Mengling.
上了，王麻子怎么说？
Anasema lazima tutafute njia mbadala.
若是跟您去找人，说给多少钱都不去。
Watu wengi wamekwenda kwa mwalimu, lakini mwalimu anaonekana hayupo kabisa, ameondoka ofisini, hakuweza kukaa. Lawama za wananchi, lawama za wazee, wazazi sio za kawaida.
然后再把您自己搭进去，没人了，
Sasa lazima uweze kupata msaada, maana huwezi kwenda kupambana peke yako mheshimiwa, haijalishi una uwezo gani wa kuweza kupambana. Loye, bosi, tafuta njia mbadala kuweza kukusaidia, yaani maana yake watu wa kuweza kukusaidia.
肯定管用。城防司令莫小川，
Lakini nimemkumbuka mheshimiwa bwana Mo Xiao Chiang, labda anaweza kusaidia. Mo Xiao Chuan,
当年
nenda kazungumza naye vizuri. Nasema ni mtu ambaye kwa kweli alikuwepo katika vita nzito, sidhani kama anaweza kwenda katika vita nyingine namna hiyo, kwa sababu wanajeshi wake wengi walishapoteza nguvu, wengine majeraha, yani majeruhi, na wengine wameshakuwa maiti.
老爷现在
Inaonyesha ni ngumu sana kwenda katika hii vita.
真的忍心。
Jaribu kwenda kaongee naye, labda anaweza kukupa msaada wote hata wa kimawazo.
他胆子也太，
Inawezekana vipi? Sasa huku vurugu nyumbani kwa mzee mzima anamuita bwana Mosi yao.
简直是不拿人家的命当人命。
Mosi yao ni mkali kinyama.
不担心自己孩子？
Sasa mimi sikuwa na jinsi aina yote, na maana ni kitu ambacho kilishaanza kutokea.
是我一管教，你就拦着。现在好了，
Habari imefika nyumbani, mzee anaanza kuwaka.
这个结果
Anagomba kinyama ghafla. General, vunjwa kikombe namna hii.
司令，沈局长该怎么处理？
Mheshimiwa, nini shida? Taarifa.
怎么处理？
Kuna taarifa nyeti ambayo imekuja hapa. Nakuja hapo haraka sana.
你现在发那么大火有什么用啊？
Mheshimiwa, mimi sikuwa na jinsi ya kuweza kufanya chochote kile.
那鬼子手
Ni jambo ambalo liliweza kutokea tayari.
就过的啊，这不出问题了吗？
Sasa nyinyi labda ndio mliweza kusababisha.
司令，
Mheshimiwa, nini shida?
不是说好了？
Nimesema nakuja.
杜梦林来，
Kuna taarifa imeweza kutokea pia. Mheshimiwa yuko hapa bwana Du. Taarifa mbili. Kuna bomu imepatikana ambayo kwa kweli wanajaribu kuweza kuitafiti zaidi. Lakini kuna taarifa nyingine ya bwana Du yuko hapa. Bwana Du anaingia namna hii. Ameruhusiwa kuweza kuingia chumbani kwa mheshimiwa ili kuweza kuzungumza naye. Mheshimiwa amekuja baada ya kupewa ushauri na mfanyakazi wake aje kwa bwana Du, bwana mkubwa anamuita Mosi hao. Labda ana chochote ataweza kumsaidia, wazo lolote lile, sababu vijana wao tayari walishaingia katika mikono ya hatari.
请。
Unaweza kukaa mheshimiwa.
就这么多年来，你第一次来我这儿，
Asha mheshimiwa, karibu sana kwa kuweza kuja kwangu. Kuna tatizo limeweza kutokea.
去救那些孩子，把那些孩子给我找，
Akaja kumwelezea shida ambayo iliyopo, ambayo hata mheshimiwa anaifahamu vizuri kabisa.
也需要一个脸。你笑什么？你笑什么？莫小川，别人家的孩子，你可以不管，难道你自己的亲生儿子死？
Mzee anasema habari za tofauti, mambo yaliyopita wayaache kabisa, watengeneze misingi mipya kwa tatizo lililotokea.
有你什么事儿？还有
Bwana mkubwa anaonekana kama ni watu ambao kwa kweli walikuwa na tofauti fulani za nyuma. Kwa tofauti zao na mambo yao mengine yote waache.
莫小川，
Bwana Mo, tafadhali mimi siwezi kukaa kizembe namna hii.
家军，可是这么多年，
Lazima niende nikamtafute mwanangu.
Enda kamtafute huyo mtaalamu unamuita Mo Jajun.
我就自己。
Anakwenda.
走走走走走，
Nendeni kamzuieni, kamzuieni huko mbele.
这都是笑话了。
Sio upuuzi.
你知
Yaani hakika nataka kwenda vitani. Haya, sema sasa.
损失多少兄
Nadhani sawa ikiwa kama mambo yaliyopita tuyaache tutengeneze mengine. Una wazo gani katika hili? Maana mimi nimetoka katika vita, hakuna mtu yoyote anakuja kunisaidia. Hakuna mtu yoyote anakuja kunisaidia. Vita ilinielemea. Nilikaribia kufa mimi. Omba msaada makao makuu. Omba msaada walimwengu waje kunisaidia. Lakini ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo sina askari kwa wakati huu wa kuweza kupambana tena na majeshi. Yaani kupambana na askari. Mwisho wa siku niliamua kukimbia tu. Huo ni udhaifu, kukimbia katika uwanja wa kivita. Udhaifu licha kwamba silaha ya mwisho ni mbio, lakini upande mwingine ni udhaifu.
收，
Haukuwa na mtu yoyote wa kuja kunisaidia.
你让我拿什么？
Hii ni nini taifa langu tena?
但是
Ni nini anasema mheshimiwa?
我们得想
Upaswe kuweza kulalamika katika hilo.
这些孩子去送死，
Masali uko hai bado. Utatafuta njia nyingine ya kupambana. Sema nijisikia uchungu sana mimi kukimbiza jeshi langu katika uwanja wa kivita. Sikuwahi kutegemea.
是全城
Sikuwahi kutegemea hata siku moja kwamba heti wanajeshi wangu na waruhusu kukimbia.
为了掩护我们，
Pia nakuja huku nakutana mtoto wangu tayari yupo katika hatari.
你让我怎么办？
Napata wapi jeshi tena la kwenda kupeleka huko wakati hali ya kuwa jeshi langu tayari limeteketea, wamebaki watu wachache tu.
那就告辞了。
Ukiona mtu mkubwa analia mwanangu anamwaga machozi, ni mzee kabisa. Jua kwamba amekutwa na maisha magumu, yani manake amepitia changamoto kubwa.
交给
Mzee alisema basi kwa kuwa hali yako ni ngumu, acha niweze kwenda. Kaambia subiri, siwezi kukusaidia, lakini kuna mawazo ambayo nataka nikukabidhi yanaweza kukusaidia.
一个兵，
遇上日本人，
Alisema ni sawa, lakini sidhani kama nitaweza kuingiza katika wakati mgumu.
我怎么把他们？
Anasema na watu ambao nimewakamata, nadhani ingeweza kuwa fursa nzuri ya hao wangetusaidia katika kazi kama hii. Kuna watu ambao wamekamatwa, inasemekana hawa wanatakiwa kuuliwa, ni wasaliti. Zikavutwa mashine gani namna hii, wanakwenda kuuliwa watu na ambao inasemekana ni wauza tumbaku. Wao walisaliti nini mimi sifahamu. Inasemekana wasaliti na leo ndo wanakwenda kufa, lakini wakikubaliana na makubaliano maalum ya jeshi la polisi, jeshi la mzee mzima anamuita Bwana Mo Xiao, basi wataruhusiwa kuishi tena, lakini kwa makubaliano maalum. Hatimaye mheshimiwa bwana mkubwa Mo Xiao alimchukua bwana mkubwa anamuita Du Meng na kumshauri kitu, labda wawatumia watu kuweza kuungana nao pamoja ili waweze kusaidiana kuhakikisha kwamba wanakwenda kuwakomboa wanafunzi. Wakati wanafunzi wanaharakatika kuhakikisha kwamba wanakwenda kumsaidia mwenzao ambaye kwa kweli hali yake ni ngumu sana. Mguu unauma, anapiga kelele za hatari, hali yake ni mbaya, kila mtu amefadhaika mzee, kucheki jeraha ni kubwa mno. Bwana Dude ni katika episode ya 5 linazidi kusonga mbele. Jabali moja la moto mno, jabali moja ambalo nadhani hutojuta kuanza safari ya kulifuatilia jabali safi kabisa ile hapo inaitwa Student Soldiers.